Tanzia nyingine ni kwamba watu wawili wameuawa kwa kupigwa risasi na majahili waliowavamia katika eneo la Kolowa Tiati, kaunti ya Baringo mapema leo asubuhi. Inadaiwa wawili hao walikumbana na mauti yao wakati walipokuwa wakivuna nyasi shambani. Tukio hilo limefanyika wiki moja tu baada ya mtoto mmoja kuuawa kwa risasi na majahili na kufikisha idadi ya watu 18 waliouawa chini ya mwezi mmoja katika eneo hilo. Kutokana na tukio hilo, basi mshirikishi wa bonde la Ufa Abdi Hassan ametoa makataa ya saa 24 kwa wafugaji walioko katika eneo hilo kinyume cha sheria kuondoka mara moja ili kupeana nafasi ya vikosi vya usalama kuendesha operesheni dhidi ya majahili hao.
Tatu peke yake katika Baringo Kaskazini ambaye iko na matatizo, na hii yote imeletwa na watu ambao wanajifanya ni wafugaji. Hawa ni majangili, ni magaidi ambao wamekuja pale wakisingizia eti wao ni wafugaji na si wafugaji. Ndio wamehangaisha wananchi wa sehemu hiyo na wanaendelea bado kuhangaisha. Na kwa muda wa masaa 24 hawa wenye ng'ombe ambao wamelete na wakaingiza katika sehemu hii ya Baringo Kaskazini wawarudishe ng'ombe hao mara moja, la sivyo tutazikamata, tutazishughulikia na hawatatulaumu.